Tatizo ni kwamba kumbuka kwamba sasa hivi pesa zinazopigwa katika mchezo zinaingia kwenye control number. Kwa hiyo kuna transaction kubwa sana mpaka sisi tuweze kupata pesa. Sasa unaposema marekebisho, maana yake ni kuwa na pesa na kurekebisha sehemu zinazohusika. Sasa ndio kwanza jana pesa imeingia. Sasa hapo utaona ugumu gani ambao unaotukabili sisi kama uwanja au timu zingine kwa kuweza kufanya marekebisho. Sasa hivi ndio maana tumejaribu kuongea kwamba wao kama TFF au bodi ya ligi waweze kuona mambo mengine yanatakiwa wawe na hekima kwamba pesa zimechelewa, mambo ya msingi kwa mfano fence ni kitu ambacho hakichukui kazi kubwa, ni kuweza kunyanyua, na mambo mengine basi tutakuwa tumeyafanya wakati huu mchezo wa kesho. Wanaweza kuruhusu kwa sababu kiwanja sasa hivi wamekikubali, na marekebisho ambayo yameainishwa na bodi ya ligi, inatakiwa kiwanja cha kuchezea, uzio, yani na maana fence unaozunguka kiwanja. Sehemu nyingine ni sehemu au chumba cha kubadilishia nguo wachezaji na maeneo kadhaa ambayo wameainisha. Kwa hiyo kama mnavyoona sasa hivi tuko katika hali hiyo ya kutengeneza au kuboresha maeneo hayo ambayo kwa hakika sio kwamba yameharibika sana, lakini kiutaratibu yanatakiwa lazima yaboreshwe. Lakini pia si haba kuwafahamisha kwamba marekebisho haya pia yanahusika na timu ya Mtibwa. Kuna kitu anaita club licensing. Kwa hiyo timu inapotaka kutumia uwanja pamoja na timu hiyo kufanya marekebisho ya uwanja ili kiweze kupitishwa katika michezo husika. Hiki kiwanja kabla kuanza michezo ya ligi kilikuwa kimekwishapitishwa na bodi ya ligi.